Yes, hai tumekutana tena mara nyingine tena katika chaneli yetu ya We Swahili TV ili tuweze kuhabarishana yale yote ambayo yameweza kutokea katika mitandao ya kijamii especially pale Instagram. Sasa today ni siku nyingine tena ambayo ni siku ya Jumatatu, Jumatatu tulivu kabisa ya tarehe 14 ya mwezi wa sita. Sasa nimeweza kuona nini ambacho right now kimekuwa kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ni masaa machache bwana aliyopita Diamond Platnumz bwana akielekea, alikuwa ameelekea kwenye sherehe ya mtoto wake Irene Uwoya ambaye basi tunajua kabisa ni mtoto wake by the way wa Irene Uwoya. Diamond Platnumz mapokezi yake ni makubwa sana. Tunaona kabisa jinsi alivyokuwa anaingia kwenye hiyo sherehe, ameingia kama mfalme, yani ukimwangalia design ambavyo alikuwa anatembea tangia anaingia anavyo moves, yani utaweza kusema ni mfalme. Na tunajua Diamond Platnumz ni mmoja kati ya msanii wa hapa Afrika ambaye anazidi kutamba kina manoma, especially hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Huyu ndo msanii pekee ambaye ametokea hapa East Africa ambaye amechaguliwa na BET kuwania tuzo za BET Awards 2021 ambao basi hii tuzo atakwenda kushindana pamoja na Wizkid pamoja na Burna Boy. Hao ndo wasanii ambao wako nominees pamoja na Diamond Platnumz kutoka hapa Tanzania. Sasa nguli huyo wa Tanzania, nguli wa muziki wa hapa nchini Tanzania, CEO wa Wasafi Diamond Platnumz, masaa machache bwana ameonekana akielekea wakati anaelekea kwenye sherehe ya mtoto wake Irene Uwoya ambaye ni Walter Chilambo, sherehe yake ya kuzaliwa. Of course Diamond Platnumz, ukiona tu hizo picha ambazo alikuwepo anazipiga ni picha fulani hivi ambayo amevaa nguo fulani hivi, ukiangalia utasema ni design ya nguo za Kinigeria. Of course amevaa kofia kama Michael Jackson, alafu ukimwangalia kama ameshikilia shisha, anavuta shisha taratibu kwa raha, yani inaonekana ni mtu ambaye ana vibe kinoma noma. Of course siku ya jana kwenye sherehe hiyo bana, kihappen kilinuka. Usiku huo ulikuwa ni mrefu bana, ulikuwa ni mrefu sana. Diamond Platnumz niseme tu bwana, anazidi kwenda kasi kadri siku zinavyoenda. Diamond Platnumz anazidi kutikisa dunia kwa upande wa muziki. Nguli huyo wa hapa Tanzania, Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa Wasafi, right now kwenye mtandao wa Instagram amejikusanyia wafuasi wengi sana. Hata ukiangalia ngoma ambazo amekuwa akiziachia ni lazima ziweze kwenda viral zaidi. Tunaona ngoma ambayo basi right now ambayo imefikisha 7 million, 70 milioni, milioni 70 kwenye mtandao wa YouTube ni moja kati ya ngoma ambayo ilisumbua sana kipindi inatoka na ina rekodi yake, na zipo ngoma ambazo pia right now zimemsaidia Diamond Platnumz kumfikisha mahali alipo. Huwezi amini hajachia ngoma kwa muda mrefu, lakini ngoma zake zinazidi kusikilizwa na kutazamwa na watu mpaka sasa hivi. Nguli huyo wa hapa Tanzania Diamond Platnumz, of course ni moja kati ya one of the best artist ambao right now hapa Afrika hawashikiki. Unafikiri kuwa nominees pamoja na msanii kama Wizkid, Burna Boy kutoka pale Nigeria, nafikiri ni kitu cha mchezo, ni kitu ambacho kinashangaza watu sana, na uweze amini Diamond Platnumz anaongoza kwa kila kitu, ku likes, comment, anaongoza huko Kwenye BET bwana. Sasa nguli huyo bwana hapa Tanzania wasanii watu wengi sana wanatamani, especially hata wasanii zake wanamwombea aweze basi kuchukua hiyo tuzo. Hiyo tuzo ni vyema ikaja au ikarudi hapa nyumbani kwetu, isiende kwingine, ije hapa nchini. Sasa Diamond Platnumz nguli huyo bana aliingia kama mfalme bana. Aliingia kama mfalme kwenye sherehe ya mtoto wake Irene Uwoya ambaye anaitwa Walter Chilambo. Aliingia kama mfalme design alivyokuwa anasindikizwa na bodyguard, yani yeye mwenyewe jinsi ana moves anavyotembea, tunaweza kusema ni mfalme, lakini ni jinsi gani yeye mwenyewe alivyokuwa superstar na alivyojibrand bana. Diamond Platnumz sasa hivi ukimwongelea unaongelea, utakuwa unamuongelea one of the artist ambaye right now ameingia kwenye digital platform mbalimbali za kidunia, especially pale Instagram pamoja na YouTube anasumbua sana. Hata ukiangalia ngoma zake zimekuwa zikienda viral na kutazama sana. Licha ya hayo tu, Diamond Platnumz pia amekuwa akisaini mikataba mbalimbali na makundi, Wana Music ni mojawapo, pia amesaini mikataba mingi pamoja na watu mbalimbali. Muziki wake sasa hivi anafanya kama ni muziki wa biashara. Muziki wake ni wa biashara sasa hivi, utaona ana promotion nyingi sana ambazo amezipiga Diamond Platnumz. Mimi niseme tu nikutakie tu hongera na niweze nikutakie mafanikio mema kwenda kuiwania hiyo tuzo ya BET Award mwaka 2021. Itakuwa ni vyema zaidi hiyo tuzo ikarudi hapa kwetu Tanzania, isiende mahali popote. Of course kwa nominees bana na Wizkid pamoja na Burna Boy ni kitu ambacho ni kigumu kwa sababu Wizkid, Starboy, Burna Boy, The Grammy bana, hao ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana huko Nigeria na Diamond Platnumz, shout out sana kwa sababu unaongoza kwa likes pamoja na comment. Watu wengi sana wanatamani Diamond Platnumz uweze kuchukua hiyo tuzo ya BET Award kwa sababu ya jinsi ambavyo unavyojua kujibrandi na jinsi ambavyo unafanya vizuri sana kwenye upande wa music. Kazi inaonekana, nyimbo zako zinaonekana zimekuwa hit sana zikisikika kina mwanoma of course, hata huko nje zimekuwa zikipigwa sana ngoma za Diamond Platnumz aka Simba. Mimi ni Lily Brown Official. Kwa mtazamo wako tu tuma tu ujumbe wako mfupi, comment, alafu pia usisahau kusubscribe ili basi upate taarifa nyingi zaidi kila siku wakati kama huu. Bye bye, see you for next time.